E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simba Pro? Leo ni siku nyingine kabisa tunakuletea uchambuzi yakinifu kabisa mechi kati ya Wydad Casablanca dhidi ya Simba iliyofanyika pale Morocco. Naam, tutakuwa na mchambuzi nguli kabisa wa masuala ya soka Bwana Dula Hassan, bila kuwasahau wadhamini wetu wakuu kabisa Nwaka Hardware wanaopatikana mtaa wa Sikukuu na Kipata pale Kariakoo, na bila kuwasahau wajumbe waliotufikisha mpaka leo kuwepo hapa, wanaotupa sapoti ya nguvu kabisa, wajumbe wetu wa Simba Pro. Naam, kiufundi kabisa tunaanza kuichambua mechi hii, tutaiangazia. Tupo na Dula Hassan. E bwana Dula, mambo vipi?
Hai bana, kwema kabisa ndugu yangu, kwema kabisa.
Naam, karibu sana. Tunaomba uizungumzie kiufundi kabisa mechi kati ya Wydad Casablanca dhidi ya Simba iliyofanyika pale nchini Morocco. Naam, unaweza ukaiangazia kiufundi.
Yeah, of course mechi kiufundi ilikuwa kwanza mechi nzuri. Of course Simba walicheza vizuri, lakini credit pia kwa Wydad Casablanca, nao pia walikuwa bora kwenye mchezo. Na jambo kubwa au jambo la kusikitisha ni kwamba Simba imepoteza, lakini fairly ilitakiwa mechi iweze kwenda hata kwa sare, ingekuwa fair result kutokana na jinsi ambavyo Simba wali perform, lakini vile vile jinsi ambavyo walikuwa na nidhamu, discipline wakati wa kujilinda, lakini vile vile wakati wa kushambulia. Lakini kiufundi sasa, Simba Sports Club ilikujaje, umeelewa, dhidi ya Wydad Casablanca tu, zaidi tukiangalia build up phase yao kuanzia kwenye build up nini ambacho wanakifanya, lakini vile vile Wydad Casablanca nao kuanzia kwenye build up, lakini vile vile jinsi wanavyokuwa wana threat kwenye attack. Sasa hapo nafikiri ndo sehemu ambayo wana Simba wengi wanatamani kujua, lakini kwanza kabisa kabla sijaingia kabisa kiufundi, ningetamani au ningependa mimi binafsi kutoa shukrani zangu kwa wajumbe wa bodi ambao wamekuwa mara kadhaa wamekuwa wakijitoa kuhakikisha kwamba hii media inafanya kazi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapa elimu mashabiki wa Simba ambao wanatamani kupata mambo mengi kuhusiana na timu yao, kupata taarifa kuhusiana na timu yao, uchambuzi na vitu kama hivyo. Kuna ndugu yangu Juma Biboze, kuna kina Tilio Nwaka, kuna kina dada yangu Rehema, na wengine wengi, wakina Abdalla, wakina Rajab Sultani, wote nawashukuru sana, na mpaka sasa sisi tunasikika na kuweza kufanya tathmini ya kiufundi na mambo yote yanayohusiana na klabu ya Simba ni kwa sababu pia ya kujitoa kwao na pamoja na ndugu yetu Hatilio Nwaka ambaye yeye ana hardware yake ipo Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu. Kama wewe ni mwana Simba basi fika pale utapata bidhaa zote za ujenzi, kila unachohitaji kuhusiana na ujenzi, vitu vya kisasa, vitasa, nyundo, misumeno na vitu kama hivyo, basi wewe fika pale mtaa wa Kipata na Sikukuu. Namba zake zipo chini hapo, unaweza kumtafuta. Yes, tuje sasa kiufundi, au sio? Kiufundi kwanza tunaanza kwanza kuangalia kwenye build up phase. Manake timu zinakuwa mara nyingi zinatengenezwa kwenye build up, au sio? Nini hasa timu inafanya wakati inaunda mashambulizi yake? Simba Sports Club yenyewe manake ngoja tuanze kwanza na Wydad ambao wao ndo walikuwa wenyeji, au sio? Wydad build up yao walikuwa wanafanya mara nyingi na wachezaji sita. Manake ma center back wawili wale ambao ni Jamal Harkas pamoja na Amin Abdelfath, pamoja na ma full back wawili ambao jana alianza Hisham Bisufiani upande wa kulia, upande wa kushoto kulikuwa kuna Yati Atiala, pamoja na katikati kulikuwa kuna midfield wawili ambao ni Yahya Jebran pamoja na Zakaria Draoui. Maana kwa build up phase yao ilikuwa inaanza na wachezaji sita pamoja na Yusuf Elmoti ambaye ni goalkeeper. Walikuwa wanaanzaje? Manake kwenye ile 4-2-4. Manake 4-2-4 kama nafikiri nimejitahidi sana kuonyesha hapo jinsi ambavyo inafanywa. Simba wao walikuwa wana press katika umbo la 4-4-2. Manake mbele pale safu ya kwanza ya juu walikuwa wanaanza Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Manake bila mpira Simba sasa wakiwa wanautafuta mpira ndo walikuwa wanaanza na 4-4-2. Manake mbele kuna Baleke, kuna Saido. Wakijaribu kumpress Baleke akimjaribu kumpress Amin Abdul Fath, manake center back wa Wydad, alafu Saido akijaribu kumpress Jamal Harkas ambaye ni center back pair ya Wydad. Sasa ile kitendo cha kumpress manake unakuwa kuna 1v1, manake Baleke anakuwa na center back pamoja na Saido anakuwa na center back mmoja. Sasa jambo lile lilipelekea sasa Yahya Jebran kusogea na kujaribu kuomba mpira katikati ya ile space inayoachwa na Saido pamoja na Jean Baleke.
Umeelewa? Ili kuweza kutengeneza ile passing lane ya mtu kuweza kufree eneo, kwa sababu ukishakuwa umempin center back lazima kunabidi kuwe na mtu wani. Sasa yule Yahya Jebran anatokea wapi? Anatokea kwenye eneo la kiungo ku drop chini ili kuweza kupoa mpira. Lile eneo analoliacha anakuja mtu kama Hamdou El Huni analiziba. Kwa hapo manake kunakuwa kuna watatu nyuma dhidi ya wawili ambao ni Baleke na Saido dhidi ya watatu ambao ni Yahya Jebran, Amin Abdel Fath pamoja na Jamal Harkas. Alafu upande wa juu kunakuwa kuna bakia wale wale wachezaji wanne akiwemo Zakaria Draoui, El Huni, kulikuwa kuna Lahtimi pamoja na Bohra. Si unanipata kwenye ile eneo la kiungo. Manake hapo kunakuwa chini kunakuwa 3 versus 2. Kwa hiyo mpira unaweza kuflow. Ukijumlisha na goalkeeper unakuwa wanne. Kwa hiyo sasa ile press ya Simba ilikuwa haina mantiki. Benchikha akafanya nini? Akamuintroduce Fabrice Ngoma kuweza kupress, kumpress nani huyu Yahya Jebran, au kumpress Zakaria Draoui ambaye alikuwa na drop, alafu Yahya Jebran anakuwa anawekewa ile shadow marking na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ikawa inawanyima sasa uhuru wa kuweza kuweka mpira kwenye njia, kwa sababu kila mtu anakuwa amemakiwa. Mabeki wawili wanakuwa wamemakiwa na Baleke, alafu Saido anakuwa na kazi ya kummark side center back mmoja wa Wydad pamoja na Yahya Jebran, alafu Fabrice Ngoma anakuwa anazuia yule Zakaria Draoui kuweza kupokea mipira. Sasa option ikawa ni nini? Maanake sasa kama imetokea kuna ile kuzuiwa pasi zisipite. Sasa njia rahisi ambao walikuwa wameifanya Wydad ni kumtumia Yusuf El Meti sasa kuweza kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Na kwa sababu wachezaji wa Wydad wana nguvu, kwa mfano mtu kama Junior Buli Sambu ana nguvu hewani, ni mzuri kwenye hold up play, anaweza akaiwin zile second balls na kuprogress juu ya kiwanja, au sio? Sasa hapo ndo unakuja kugundua kwa mfano kwenye hii mechi unaona Wydad walipiga mipira 80 ya juu, long balls 80. Manake katika mipira 80, mipira 18 amepiga Yusuf El Moti ambaye ndio goalkeeper. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile press ya Simba ilivyokuwa inawafanya sasa kukosa uhuru wa ku build up kuanzia chini, wakaamua kutumia Yusuf El Moti ambaye alikuwa anajaribu kwanza kutoka kwenye eneo lake kwa kukokota mpira ili kurudisha Simba nyuma pamoja na wachezaji wa Wydad kucheza zaidi juu kabla ya kuachia mpira kwenda kwenye safu ya ulinzi. Na wale ukishaachia sasa mpira, Junior Bolisa Mbua pamoja na kina juu kulikuwa kuna Bolisa Mbu, kuna Bohra pamoja na Lahtimi ambao walikuwa wana uwezo wa kuwin zile second balls na kuprogress high kwenye pitch. Kwa mfano kama ukijaribu kuangalia kuna mpira mmoja Yusuf El Moti aliupiga mrefu, ukakontroliwa na Lahtimi, Montasar Lahtimi ambaye alikuwa anamsumbua sana Mohamed Hussein upande wa kulia. Akajaribu kutengeneza threat kutokea upande ule na kutia ndani, lakini bahati nzuri au tunaweza tukasema ilivyo bahati, Mohamed Hussein alikuwa imara kwenye ulinzi na kuzuia ile attack. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo hao jamaa walikuwa wazuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia mipira 80 ya long balls sio jambo dogo. Sasa Simba wao kwenye attack walikuwa vipi? Maana hapa tumeongelea tu Wydad. Simba kwenye attack walikuwa wanacheza zaidi kwenye umbo la 3-2-5. Manake kivipi? Issue inaanza kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe alikuwa anacheza zaidi juu. Alafu nyuma sasa kwenye safu ya ulinzi anabaki Mohamed Hussein pamoja na mabeki wake wawili ambao ni Henock Inonga pamoja na Chemalon. Alafu mbele yao kunakuwa kuna Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Alafu mstari wa watano juu ndo unaundwa kwanza na Shomari Kapombe, Kibu Dennis, Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke pamoja na nini huyu Somba Onana. Umenipata eh? Kwa hiyo umbo la 3-2-5. Kwa nini walicheza hivyo? Kwa sababu Wydad walikuwa ile back four yao hawaipangui. Kwa hiyo sasa ili uweze kuwa na back four, yani ili uweze kuwashambulia uwe na idadi nzuri ya namba dhidi yao, unatakiwa uwe na wachezaji watano dhidi ya wanne katika kushambulia. Sasa nini kilifelisha mpaka Simba ikashindwa kupata matokeo, au sio? Kilichofelisha ni kwamba kwanza upande ambao alikuwa anacheza Shomari Kapombe, manake anakuwa anatengeneza overload, manake Kapombe akipanda anakuwa labda ana mtu kama Saido au Kibu Dennis upande wa kulia. Manake inakuwa 2 versus 1 dhidi ya Yahya Attiat-Allah ambaye ndio alikuwa fullback wa Wydad. Sasa hii unajua Adel Ramzi alikuwa mjanja. Kwa sababu gani? Alikuwa wakati Kapombe ana overlap, umeelewa? Alafu kuna mtu anayemsaidia labda mfano Saido Ntibazonkiza kama inavyoonekana hapo. Ni kwamba Zakaria Draoui alikuwa anasogea afu anakaa kwenye eneo lililopo baina ya fullback pamoja na center back. Manake kunakuwa kuna wachezaji watatu dhidi ya wawili wa Simba Sports Club.
Alafu zaidi ya hiyo pia mtu kama Amdu Elhun ambaye naye alikuwa anacheza zaidi upande wa pembeni, lakini alikuwa introduced kwenye eneo la kiungo katika mchezo wa jana, alafu pembeni akicheza Bohora naye alikuwa anarudi. Kwa hiyo wanakuwa wachezaji wangapi wa Wydad? Wachezaji wanne dhidi ya wachezaji wawili wa Simba. Kwa ule upande ukawa haupitiki. Umeelewa? Lakini ndio maana unaona hata kwenye takwimu Shomari Kapombe licha ya kwamba alikuwa anapanda zaidi juu, lakini amefanikiwa kupiga cross tatu, tuna moja pekee ndio ilikuwa ina ufanisi na kuweza kufika kwenye eneo lililotakiwa. Yule Somba Onana anapiga mpira ule, Jean Baleke anapata ile rebound anashindwa kutumia vizuri kuweka kwenye nyavu, au sio? Lakini ukijaribu kuangalia, nimekwambia Mohamed Hussein yeye alikuwa chini zaidi, na hata kwenye takwimu inaonyesha, kwa sababu yeye amefanya tackles 5, interceptions 2, lakini amepiga cross moja. Maana alikuwa anafanya kazi zaidi ya kiulinzi, lakini kwenye kushambulia hakuwepo sana. Sisi unanipata hapa na Mbangile. Kwa hiyo tunakuja sasa kwenye nini? Kwenye hiyo ndio ilikuwa failure kwa upande wa Simba. Kwa nafikiri kiufundi nimeelezea ilikuwa ni 442 ya Simba kwenye kuzuia na 325 kwenye kushambulia dhidi ya 442 ya Wydad katika kuzuia. Lakini kwenye kuattack walikuwa wanategemea zaidi mipira mirefu kwenda kwenye maeneo ya juu kuwin zile second balls na kujaribu sasa ku progress high kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo ndio ilikuwa kiufupi kulingana na ule mchezo ya.
Naam, kwa mtazamaji wetu nafikiri kuna kitu atakuwa amegain kwa sababu tumeona kabisa yani kiufundi wachezaji wa Wydad wanapozuia wanakuwa na numbers kubwa kuliko wachezaji wa Simba.
Yeah.